Hapa niko katika paipu ambayo inatoka kisima ya Kikomba. Hii paipu hii inaenda moja kwa moja mpaka Nungwi, na wakazi wa Nungwi ndo wanasubiri maji kama haya. Yaani hapa mtihani sana. Hivi ni kweli maji yakiwa toka kama hivi njiani kuelekea Nungwi kweli yatafika? Hayafiki. Kwa hiyo tunaiomba ZAWA, tunaiomba serikali ituangaze sisi wakazi wa Nungwi kwa kina, kwa sababu hili ni tatizo. Haya maji tulitegemea kwamba iende Nungwi, lakini tumepita njiani tu tumeyakuta, na hapa hauko mbali sana na kisima. Yaani tuseme kama uwanja wa mpira mita zile mita 100 tu ambazo tayari tumefika katika paipu hii hapa. Bado hatujafika Nungwi. Shida ya maji ndo kama hivi tunavyoona, mpenzi mtazamaji wa DJS TV. Hapa watu wanakuja kufua kama mnavyoona. Hapa watu wanakuja kuosha magari. Kwa hiyo hapa watu wanakuja kufanya mambo mengi sana. Hii ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunawaomba ZAWA, tatizo hili watuondolee ili na sisi wakazi wa Nungwi maji kule vizuri sana. Hivi kama hii pipe itazibwa vizuri tu, basi maji Nungwi yatafika fresh sana. Na tumetembelea kisima cha Kikomba kule kina horsepower 11, lakini mwanzo ilikuwa na horsepower 13. Kwa hiyo bado ni ndogo. Licha ya kwamba ni ndogo, halafu miundombinu ya maji huku yanabovuliwa, yanakuwa maji yanatoka njiani, halafu Nungwi hayafiki. Spa ndogo ya mashine inasukuma inakwenda mpaka Nungwi, lakini vile vile tatizo maji yanayokwenda Nungwi yanabovuliwa na yanaishia njiani kama hivi. Naomba serikali ya Zanzibar, serikali yetu nzuri, tunamuomba rais, tunaomba mikoa, tunaomba makamu wa rais, wabunge, madiwani, wawakilishi, tatizo hili wakazi wa Nungwi watuondolee. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari unaadia na umeshafika, tutakuwa na shida sana sisi wakazi wa Nungwi.